Ndani nikakutia.
Usiende kunitia, mimi nimeuliza tu. Ana kazi kubwa sana au anaweza akatoka sasa hivi?
Kama unavyomjua shoga yako sasa hivi kazi aliyokuwa nayo ile ya kuongea na vidole hivi.
Sasa unajua nini shemeji? Sasa shemeji, unajua mimi kilichonifanya nije huku, yaani nilikuwa nakutafuta siku nyingi lakini sijabahatika kuonana na wewe. Na tatizo lilikuwa linanikereketa hapa kwenye nafsi yangu, yani kikaa naumia, linaniumiza sana. Na ndio maana nilikuwa nakutafuta siku nyingi lakini sijabahatika kuonana na wewe.
Sasa shemeji, si ungeenda hospitali?
Yani hilo tatizo sio la kwenda hospitali.
Oh, basi wapo hawa mashehe wanaombea ombea watu dua. Kwa nini usingeenda kwa mashehe kuombea dua?
Hilo tatizo sio la kwenda hospitali, sio la kwenda kwenye maduani, sio la kwenda sehemu yoyote. Hilo tatizo langu mimi ilikuwa nionane na wewe ndio dawa tosha kabisa.
Ha?
Yaani ndio maana nilikuwa nakutafuta sana shemeji yangu, nikikaa yani naumia, naumia kwenye nafsi yangu. Sili kwa raha, silali kwa raha. Nilikuwa nawaza lini nitaonana na wewe, lini nitaonana na wewe, nafsi yangu ipate tulie shemeji yangu. Naona leo nikienda nitalala kwa amani. Maana hata nikija hapa siongei kwa raha, yani siongei kwa kujiachia na shoga yangu. Nilikuwa nawaza tu hapa mara unaweza ukatokea. Lakini leo nashukuru nilivyokuona, naona tatizo langu leo litaisha. Tatizo lenyewe shemeji yangu, nimeshindwa kustahimili. Siwezi, yani siwezi, nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Siwezi kabisa, ni kila nikikaa mimi naumia. Naumia kwenye nafsi yangu kwa sababu yako tu wewe shemeji yangu. Unanyima uhuru, unanyima amani. Yani siwezi, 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 siwezi. Dhulma mimi siwezi. Yani naona kama shemeji yangu mimi nitakudhulumu bure kwa sababu najijua mwenyewe, yani mimi najijua mwenyewe. Kwa hiyo nisije nikapata dhambi kwa kukudhulumu shemeji yangu. Nimeamua bora nije nikurudishie mzigo wako.
Shemeji, shemeji. Yaani uko tayari yaani kurudisha pesa kwa ajili ya kutunza siri tu, eh? Au unataka nyingine?
Siwezi, siwezi, siwezi shemeji yangu.
Nitakupa nyingine.
Siwezi, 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 siwezi.
Nitakuongeza hata 200,000.
Shemeji yangu mimi kukaa na jambo hasa rohoni siliseme siwezi. Maana kila kikali na nikereketa hasa jambo lenyewe kubwa kama hili. Naumia, naumia, naumia. Yaani siwezi, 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 nisije nikakudhulumu pesa zako bure. Kwa sababu mimi najijua mwenyewe, nafsi yangu nyepesi shemeji yangu. Nimekuja kukurudishia mzigo wako.
Afadhali nilivyokuona, kwani nilikuwa na shida na wewe sana, na kwa kuwa sasa hivi tumekutana hapa, naona imekuwa vizuri sana. Nilikuwa nakuomba unitunzie siri yangu, yale ambayo uliyoona bichi, na kuomba iwe ni siri yako, lakini sasa nimeona nikupe na pesa hizi kwa ajili ya kunitunzia siri yangu. Pesa hizi kwa ajili ya kunitunzia siri tu. Wanaume, pesa umeshindwa kuchukua kwa ajili tu ya kutunza siri, huwezi.
Yani naogopa dhulma. Dhulma, kuchukua kitu cha mtu ni dhulma kubwa sana. Kwa mimi nimeona nisije nikakudhulumu, nikurudishie mzigo wako tena kwa heri.
Kweli wanaume tumeumbwa katika mateso, lakini mateso haya naona yafike mwisho. Huyu mwanamke mmoja kila siku amekuwa ananipa mawazo makubwa sana. Nawaza kila siku kwa ajili yake. Yeye ni nani? Na kwa nini nipate tabu kwa ajili yake? Hivi kwani kuacha itakuwa wa kwanza mimi katika dunia hii? Hapana, wameshaacha wengi. Hata mimi nikiacha nadhani itakuwa nimepita tu kama wenzangu ambao walionitangulia. Cha kufanya mimi kuwa na moyo ujasiri sasa, kumpa talaka tu, hakuna jingine. Mahmud, nakwambia wanawake ni watu ambao tumeumbiwa sisi, na sisi inatakikana kwa wao vile vile tuwe tunawachukulia madhaifu waliokuwa nao. Wana madhaifu mengi, lakini na mimi vile vile na madhaifu, wewe na madhaifu. Kwa hiyo tuwavumilie. Kitu kinachotakikana ni subira. Hebu kuwa na subira juu ya mkeo. Sawa kaka, sawa. Najua mkeo atakuwa anakufanyia mengi ambayo ya maudhi, sawa. Lakini kumbuka na wewe unamfanyia maudhi. Lakini ukiona yake yamezidi, hebu mweke chini, jitahidi kumwambia, na kubwa kuwa na subira. Yaani hao ni sawa sawa na kuni. Kila kuni huwa inatoa moshi, isipokuwa kuna kuzidiana tu. Nyingine moshi unakuwa mwingi, nyingine moshi wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo kaka, vuta subira. Subira inahitajika sana kwa hawa mama zetu, dada zetu, tuwavumilie.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Yaani mnaendelea kushauriana ujinga.
Kaka, masala ya ndoa tena tunashauriana ujinga.
Yaani wewe mwenyewe umu kichwani umu hamna kitu. Alafu bado unaendelea kumshauri mwenzio kuhusiana na masuala ya ndoa. Wewe mwenyewe unataka kushauriwa, alafu wewe unaweza kushauri watu wale.
Lakini kaka, hivi mtu kumwambia labda awe na subira, hivi vile ni ujinga au kaka?
Ah, huo si ujinga, lakini yale mambo yako ndio ya kijinga. Yaani lile tatizo ulilonalo wewe na huyo ndugu yako analo tatizo hilo hilo. Wewe ni rafiki yangu kama ndugu, lakini hao ndugu zako wengine mimi siwajui. Na mnaweza kanyie familia yenu nyote, yani mmefanana nyote, mnateswa katika ndoa. Yani huo inawezekana ndio urithi wenu. Maana haiwezekani leo mimi ninavyokujua unavyoteseka katika ndoa yako, halafu unamwambia mwenzio aendelee kuvumilia. Wewe juzi si ulisema unataka kwenda kumwacha yule? Juzi umesema unamuacha yule mwanamke, lakini leo oh, manake na ninakwambia tena, wanawake kama wale, yule mwanamke sisi kanenepa kwa sababu anakula raha tu pale. Yani yule kama ingelikuwa umemwacha kweli, alafu nikamoa kama mimi, ndo anapata adabu yake. Miezi nikimoa mimi nampa miezi miwili, wewe mnene, kwa sababu wewe kila siku unalelema lelema naye. Mimi yule vibao ngumi, siku ya mbili mwenyewe mume wangu basi angeza mwenyewe, lakini wewe unamwadekeza sana. Kama hutaki kumwacha na umeshindwa kumwacha, kwa sababu ushauri wa kuacha umeshindwa, tumeshakupa ushauri sana, Kama unashindwa kweli kumwacha, basi alau uwe unamtia adabu.
Kumtia adabu vipi yani?
Tumepewa hii mikono, kichwa kigumu hichi, piga vichwa. Lakini unamdekeza mkeo kila siku, oh, atakuchezea kila siku, lakini piga adabu uone. Huu ushauri wangu wa mwisho nakupa. Kama huwezi, mimi nitafanya juhudi kukuachanisha popote, hata kwa waganga nitaenda kukuachanisha, alafu nakuja kumuoa mimi, uone ni mtia adabu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Reina mdogo wangu utanijua.
Yaani dada, siamini nilichokiona. Kwa macho yangu mawili nimeshuhudia.
Kuna nini? Nini?
Anti na shemeji wao wawili wanashikana barabarani, wanatembea mahaba nje nje.
Reina mdogo wangu unasemaje?
Yaani nakwambia hivi, kwa macho yangu nimeshuhudia mwenyewe, sijaambiwa na mtu, mwenyewe.
Reina, kwa maelezo yako inamaanisha mumangu kakiwa kile kimti mkavu kile.
Wawili.
Kijana mke cheusi. Upepo ukizidi kidogo tu yuko chini. Ukimshika hata nyama huipati, mifupa tu mifupa. Hivi shemeji yako mzima lakini yule Reina? Eh? Unapomwona wewe mzima? Nyie kuna wanaume wamekosa akili eh? Wamekosa haya. Katika shuba lile ni shuba miti la maana. Pumbavu zake. Nakwambia vitu, twende kwanza sasa hivi. Twende.
Sasa subiri kwanza. Pale nilipoona alikuwa anapanda gari wanaondoka. Tukasubiri hapa patarudi.
Reina mdogo wangu, jambo kama hilo kwa nini usingenieleza mapema? Au usingenipigia simu?
Hivi mwenyewe akili zangu pale hazipo. Hayo simu inapigaje? Yaani nimechanganyikiwa. Nimetoka mbio.
Mdogo wangu, twende tukaulie kule kule. Mdogo wangu, twende.
Nasubiri kwanza, watakuja huku huku, wala wewe usio na wasiwasi. Yaani ukiwa hapa hapo mimi naenda malizia nazika huko huko. Naenda kuzika mimi.
Leina, kama shemeji yako uhuni basi pale kapitiliza. Yaani pale ana degree shemeji yako. He, wale wajala na wawili wale. He, he. Mwaka huu sijui kama hafungwi mtu. He, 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 mama. He, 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 he. Hamna tatizo, fresh.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Jamani, mzee ipo anammalizia mtu kidogo, baada ya dakika 3 au 4 atakuwa ameshafika. Kwa hiyo msiwe na wasi au tusiwe na wasi, ili jambo letu hapa ndipo litakapofanikiwa, kwa sababu huyu mzee mimi namuamini sana kupitiliza, nishafanya kazi nyingi sana. Kuna mtu alikuwa juzi na matatizo na mke wake, ni rafiki yangu sana, Kama alivyokuwa ndugu yangu hapa, kwa nilivyomleta akafanyiwa mambo na mzee, mke wake alipofika nyumbani akamuacha. Hapa naamini tutafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Tusiwe na wasi. Mzee namuamini sana sana kupitiliza, namuamini sana, na ndio maana tukaombeni tuje hapa.
Kwa waganga nitaenda kukuachanisha, alafu nakuja kumuoa mimi. Uone ni mtia adabu.
Eti hapa karibu kuna duka wanauza vocha
Hapa hamna kabisa duka. Liko mbali kweli kweli.
au kuna sehemu gani wanauza kahawa?
Wewe si tumetoka nyumbani umekula sasa hivi? Tumepiga supu umeshiba. Ndio sasa hivi ushasikia njaa labda ule.
Eti humu kuna choo? Yaani naona kama Halo. Halo. Hey, halo. Halo. Sikusikii. Ha? Unasemaje?
Hello.
Bwana mkubwa, umeshanikosa.
Makubwa haya. Ndio kwanza niyaone leo shoga yangu.
Lipi la kushangaza?
Na isi ule msemo kwamba kuna watu na viatu nataka kama vile kufananisha na ulofanya leo. Yaani maajabu. Kwani hivyo viatu si nilikwambia viache nje, imekwaje mpaka ukaja navyo mundani tena shoga yangu?
Shogangu, kwani si viatu vyangu mwenyewe, wewe una wasiwasi wa nini?
Hivi uko sawa kweli wewe kiakili leo?
Mimi mzima wa afya, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Wala usiwe na wasiwasi na mimi. Kwa swala la viatu tu, viatu vyangu acha nivishike mwenyewe.
Niambie.
Kwanza una uhakika harudi saa hizi?
Harudi.
Basi nilikuwa naomba ile 10,000 niliyokuambia unikopeshe, unipe kabisa nishike mkononi kabla sijasahau.
Nitakushangaa.
Sasa unashangaa nini kwani?
We tena kwa pesa unalia.
Sio kama napenda pesa. Wewe kwani ukinikopesha mimi nakuwa sikurudishii?
Nakukopesha afu nakurudishia. Unarudishaga pesa we. Ndio hivyo tu shoga, gharama basi tunasaidiana.
Haya, nipe basi shoga yangu hapa.
Mwangalia mbio mbio kwa kupenda pesa mtoto wa kike. Pambana.
Tena kama sijakuja kukopa kwako nikakupe wapi? Kuja kwangu hapa kote nimekuja kukuletea kahawa, maana nilichemsha siku nyingi, si unajua tena mambo ya kahawa.
Uachi wewe mambo yako.
Nitaachaje shoga yangu?
Kila siku kuja humu ndani unajipya.
Wewe tena ushaanza. Siwezi kuacha mie.
Wewe unajua leo unahangaika kama mwizi si mwizi.
Na tawizi wala usijali shoga yangu. Nimetaka hii 10,000 na hivi viatu vyangu nivishike kabisa. Akija mumeo tu hapa akinitimua, siachi kitu.
Akikufukuza?
Hey, kama siku ile sitaki tena kuhangaika masuala kuinama inama kukuta viatu nisije nikang'oa meno.
Emsubiri. Mume wangu mimi huyu Fahadi namjua alikufukuza wewe.
Ndio.
Kwa nini?
Sasa mimi nitajuaje? Labda mwenyewe hataki kwenye nyumba yake. Sitaki tena kuhangaika baadaye tena sijui nipe hichi, nipe hichi, nipe hichi, vyote havipo. Ah, ndio maana nikachukua kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimeshika viatu vyangu na 10,000 nishashika hapa. Akirudi nikimwona tu yule pale kabla ya salamu kwanza mimi.
Naya, naambie shoga yangu.
Ah, yeah. Wewe tena ushaanza.
Unajua wewe leo sikuelewi.
Sasa unielewe nini?
Yaani nakuonaona tupo upo mara kushoto mara kulia, umekaa kama mwizi si mwizi, tapeli si tapeli. Una nini shoga yangu? Unahangaika leo umeingia na maviatu mpaka ndani, yaani tafarani ili mradi.
Sasa mimi nikutapeli nini? Mimi nimekuja hapa, kilichonileta hapa nimekuja kukuletea kahawa. Unacheka sasa.
Nisicheke. Nilijua tu huna lengine la kwenda vibandani kwa watu asubuhi asubuhi.
Upo tayari kuipokea?
Sawa, nakusikiliza naambia.
Lakini shoga yangu usinitaje, maana naona jambo lenyewe litakuwa zito leo. Sijui kama utaliweza.
Mbona unanitisha?
Usiogope. Sasa unaogopa nini?
Naona ngojera ishakuwa ndefu. We kama unataka kunipa hiyo kahawa ukaifunguia safari asubuhi asubuhi na upate kukopa shilingi 10,000 upate kuniambia, basi nataka unieleze. Mimi sipendi kuzungushwa kama pira.
Kwanza bora nipate chai, lakini usinijazie kikombe. Maana ukijaza hapa itanishinda. Anaweza mumeo akatokea hapa likanikuta jambo. Lakini usinijazie kikombe maana hapa nimekaa nusu nusu.
We si una kahawa we shoga yangu? Tutakunywa hiyo kahawa.
Nikwambie nini shoga? Mumeo kaoa, kaongeza mke, kaaga tu hapo. Umeng'ang'aniza nikwambie, afu naona mbona nayo unaanza kunichanganya. Toba. Hebu kwanza mimi sije nikanikuta jambo. Hapa nimetoka kwa mganga. Nimetoka kumpeleka Samrini. Katoka kuchukua bonge la hirizi kapewa na mganga, kaambiwa aenda kalitie kwenye godoro ili amzuie mumewe. Pia kapewa na maji kwenye kichupa. Kaambiwa amtilie kwenye chakula ili mumewe ale, amzuie asitoke akaja huku. Kwa hiyo shoga yangu, kazana, kazana, mfunge kamba mumeo asitoke humu ndani. Yaani hapa mie sikai tena. Kwa hiyo hapa mimi naondoka shoga yangu.
My hobby, my hobby, my hobby.
Yaani leo nimekuja na kasida ambayo wanasema wenyewe kasida ambayo nzuri, isipokuwa tu nimewasikia wanaimba kwa lugha yao ya Kiarabu. Unajua tena sisi wengine tulikuwa hatujasoma kitu, hatujui Kiarabu, ila mimi nimechukua sauti ile. Yaani wanasema, yani mimi nimewekaje sauti yake? Mimi nakupenda wewe.
Basi! Sitaki kusikia kitu chochote leo, umesikia eh? Kwanza nataka nikuulize, yule mke wako sheitani yule anaitwa Samrin au Salma?
Mke wangu, mbona sikuelewi, kwani kuna tatizo gani labda?
Unielewi eh? Utanielewa vizuri sana, si unielewi? Kwanza sikiliza, leo utalala hapa. Ushanisikia? Leo utalala hapa, hakuna tena kwenda kwa yule shetani wako yule. Utalala wapi? Hapa. Na kama utaenda kulala kwa yule ibilisi wako, basi nitaondoka mimi. Ngoja nikafunge hiyo milango kabisa. Na leo utakula nyasi.
Mke wangu, kama mke wangu, wewe ndio kimbilio langu. Kuomba basi angalau hebu unipe wiki au wiki mbili,
Wiki?
nakuomba.
Sikupi wiki hata siku tatu, yani hata sekunde sina. Nasema hivi, sasa hivi utoe jibu. Unalala ama unaondoka? Na kama utaondoka leo kwenda kwa yule jini kisirani wako, basi nataka uniache kabisa. Nikiondoka hapa naondoka mazima na talaka yangu. Ushanifahamu eh? Kwanza naona unanichelewesha wewe. Naenda kupanga mizigo.
Siku moja